Dakika ni 8 zikiwa zimekamilika tayari, bado ile mwendo wa saa 2 asubuhi. Kama nilivyokutaarifu hapo awali, sijui kama rafiki ushawahi kuona ile video ambayo ilikuwa inasambaa mtandaoni, unakuta kwamba kijana anasinzia akiwa amesimama, yani vile alivyo amesinzia pale pale, na watu wakawa wanasema ai, kwani kumekuwa na dawa zimeingia ni za mazombi ama watu wamekuwa namna gani? What is happening? Lakini tutakuwa tunazungumzia kuhusiana na hayo mambo ambayo yamekuwa yakionekana na yamekuwa yakijiri katika jamii yetu ili kuweza kufaidika. Iwapo uko katika eneo la Mombasa, tafadhali, na unategea redio na unaona kama jambo lililozungumzwa lina ungependa kuchangia, kutoa mchango wako, tafadhali piga simu, tuma ujumbe tuweze kuchangia sisi wote tuweze kusaidia jamii. Ndani ya studio siko peke yangu, watakuwa wanajitambulisha wageni wangu, halafu tuanze moja kwa moja yale mazungumzo yetu. Tuanze pale.
Mimi kwa majina ni Sheikh Famau Muhammad Famau ambaye ni mwanaharakati wa kupambana na madawa ya kulevya katika ukanda huu wa Pwani. Naam, asante, nimekaribia.
Karibu sana Famau. Yes.
Mimi kwa majina naitwa EDISON MWAMBOGO Elias Bakari. Mimi ni msimamizi wa MAT program pale Omari Project. Mimi ndo nasimamia Methadone program pale.
Alright. Pengine Bakari umesimamia kwa muda gani hivi sasa?
Tangu inception, tangu ilipoanza 2015.
Okay, na hadi kufikia sasa je, kuna progress ama unaonaje? Hali iko namna gani?
Kusema kweli, mambo mengine ni invisible, lakini vile ambavyo ninazo zile takwimu zangu kuonesha tangu methadone ingie imefanya kazi mzuri.
Yes. Yes. Okay.
Yeah.
Famau, hali iko namna gani? Najua you are so active. Wewe yani wewe na mambo na mihadarati wewe hupendi kuyasikia kabisa, lakini tangu ulipoanza hizi harakati, je, unadhani ya kwamba kumekuwa na mabadiliko?
Sitaki kuyasikia kabisa kabisa.
Do you feel nguvu yako ama ile ari yako imeweza kubadilisha mambo?
Kusema kweli kuna mabadiliko makubwa kuliko pale mbeleni, kwa sababu pale mbeleni ilikuwa madawa ya kulevya yanauzwa waziwazi hadharani bila mtu kuogopa kwamba haya ni madawa ya kulevya, na watu walikuwa kama njugu tu.
Yes. Ndio.
Lakini kutoka tulipoanzisha hizi harakati kuna mabadiliko makubwa.
Yes.
Tunaona vijana wengi wamejinasua katika hali hii, na wale walanguzi wakuu pia si rahisi kuuza madawa hadharani kama pale mbeleni.
Alright, 0727499744. Kuna mmoja ananipigia simu, lakini tuanze haya majadiliano.
Kwanza
Tuanze haya majadiliano kwanza, alafu tutachukua simu baadaye.
sawa sawa.
Jinsi tunavyoendelea, jinsi siku zinavyosonga, zile sababu zinazowapelekea hasa hasa vijana, tunawaangalia vijana kwa sababu ndio watumizi wakubwa wa mihadarati, zinabadilika. Sijui kwa upande wenu wageni, mtuambie hadi kufikia sasa mnaona ni sababu zipi kuu ambazo zinawapelekea vijana wengi kujiingiza katika mihadarati. Tuanze pale kwa Famau, kisha Bwana Bakari utakuwa unatujuza, maana wewe ndio una handle na unawajua kabisa pale. Yes, Famau.
Naam, naam. Kwa hakika swala hili la madawa ya kulevya katika ukanda wetu wa Pwani ni swala nyeti kabisa, na ni swala ambalo limeleta mambo, yani limeleta tishio hivi sasa.
Yes, yes.
Tunaweza kusema ni tishio, tunaweza kusema ni janga, kwa sababu ikiwa kila siku namba inaongezeka, basi hili ni janga. Na sababu ni nyingi sana. Wengine wanasema ati ni ukosefu wa kazi, wengine wanasema ni sehemu zile maskan, wengine wanasema ni sababu watalii kuja hapa. Kila mmoja na sababu zake. Lakini mimi ninavyosema kama mwanaharakati wa kupambana na madawa haya ni kwamba sababu kubwa ni wale walanguzi kwamba wako mitaani wanauza madawa kama haya, na zile maskani ambao vijana wanakaa, kwa sababu zile peer pressure zile ambao wanakaa na vijana wanazokaa na ile mazingira ya mitaani. Haya ndiyo yanayosababisha. Na leo kama tungeweza kupambana na wale walanguzi wakuu wa kuuza madawa kama haya, bila shaka ingekuwa sahizi tunazungumza maneno tofauti, ingekuwa tumepunguza kwa hali kubwa sana.
Ah.
Lakini kwa sababu wale walanguzi wanauza bado wakaliko mitaani, na sana walanguzi kama wale wanalenga vijana. Na wengine wanasema ni utalii. Utalii mimi sioni kwamba ulisababisha kuleta madawa ya kulevya. Watalii ni wenyewe wanakuja kufanya utalii wao, kutembea na wanarudi kwao.
Yes.
Labda akiona hizi sehemu kuna watu wanatumia madawa ya kulevya nao ni waraibu, bila shaka nao watataka.
Ndio. Kwa hiyo unasema ya kwamba unalaumu hawa walanguzi.
Walanguzi wakuu wanauza madawa kama haya, kwa sababu wako mitaani bado na tunawajua, sio kwamba hawajulikani, wanajulikana.
Alright. Hawajulika.
Na ni kwamba kama ilikuwa tupambana kama nilivyosema kihakika, basi ingekuwa hii Malindi na Pwani mzima kwa ujumla ingekuwa imebadilika na tuko na community mzuri.
Yes. Ndio. Yes.
Kwa sababu vijana Wengine ni ukosefu wa kazi. Lakini mimi kimaoni yangu kama mwanaharakati nasema ukosefu wa kazi haujasababisha mtu kuingia katika madawa ya kulevya. Sababu wengi ambao utakuta ni wana biashara zao.
Ndio.
Na wajua wengi, mfano hapa Malindi kuna watu walikuwa na biashara zao kubwa kubwa na walifilisika. Sababu gani? Ya kuingia katika utumizi wa madawa ya kulevya. Kwa hivyo ukisema kwamba ni ukosefu wa kazi, ni watalii, hivi ni visingizio ambazo hazina msingi kabisa. Ni wewe mwenyewe. Ni wewe mwenyewe ukiwa umeamua kuingia katika utumizi wa madawa ya kulevya utaingia. Hata kama ni maskini, kwa mfano wewe huna kazi, kuingia katika madawa ya kulevya si suluhisho.
Okay.
Kwa sababu huna kazi, ile madawa lazima ununue. Utanunua kwa nini? Kwa pesa.
Utatoa wapi pesa?
Sasa unasema huna ajira na huku unatumia madawa ya kulevya. Kila siku huwezi lazima uwe shilingi 1000 kwa siku au 500 kwa siku. Utatoa wapi pesa zile? Kwa hivyo kusingizia kwamba ni ukosefu wa ajira, kimaoni yangu naona bado hatujaangalia, hatujajua kile kiini haswa kwamba ni kwa nini vijana wanaingia katika utumizi wa madawa ya kulevya.
Kwa hivyo FAMAU unasema ya kwamba kwako ni wale walanguzi ndio tishio letu kubwa.
Wale walanguzi kabisa kabisa.
Asante. Bwana Bakari, unasemaje?
Okay. Bwana FAMAU, tuko pamoja tangu mwanzo wa kuanza kutibu hawa vijana, kurehabilitate vijana in 1995.
Yes.
Tumeanza pamoja na hii safari imekuwa ndefu.
Wow.
The nature of addiction ni kwamba mtu tukitibu watu 1000, tukipata mmoja ametoka katika mihadarati, it's a job well done.
Wow.
Kwanza hapo tuelewe. Kuna hizi factors za kwa nini mtu anaingia kwa mihadarati. Jambo la kwanza ni availability of the drugs. Kama ziko, basi hakuna budi mtu ataingilia. Peer pressure, ushawishi wa marika na kujaribu kufanya experiment. Kuna nyingine pia ni genetic.
Unamaanisha nini?
Mzazi alikuwa akitumia mihadarati, zile chembe chembe zake, akizaa mtoto wake most likely lazima anaweza kuingilia mihadarati kwa sababu ana chembe chembe za madawa ya kulevya tangu tumboni mwa mamake.
Okay.
Sasa kwa hivyo hizi ndizo factors zinafanya watu wanaingia kwa mihadarati.
Ndio.
Lingine, ni kweli kwamba anavyozungumza mzee FAMAU, ni kweli kwamba si sababu ya ukosefu wa ajira ndio inaweza kufanya ukaingilia mihadarati, but percentage ya wale ambao ninao mimi ni watu ambao wamekaa idle, walikuwa manyumbani kwao, mtu ame drop out from school, ameanza na mgoka, akaja bangi, aka drop out.
Ndio. Yes.
Alipo drop out hana kazi ya kufanya sasa. Sasa inabidi sasa ule mwelekeo tangu alipoanza ile trend kutoka skuli, anafuata hiyo trend mpaka afike kiwango cha kwamba sasa anaingilia sasa heroin. Kwa hivyo mimi najua kabisa walanguzi wa kudawa madawa za kulevya kwamba wamekabiliwa vikali sana, haswa mzee FAMAU amejaribu sana na tumshukuru, yeah.
Tulikuwa amesema tumcelebrate na tumpigie makofi siku hii ya makofi.
Na tunamcelebrate sana mzee, tumpigie Asante sana.
Yeye ni shujaa wetu katika kaunti hii ya
Kabisa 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 sana sana sana, amejaribu vilivyo, but due to unavoidable circumstances ni kwamba wako, halafu kuna mambo sisi tuna deal na demand reduction, kuna control nayo pia lazima ichukue mkondo wake.
Yes. Okay. Alright, kuna hili swala lingine pengine nililete kwenu na tuweze kusikia mawazo yenu, what you feel. Wanasema pia kwamba depression, msongo wa mawazo, hali ilivyo nyumbani. Unakuta kwamba say for example, nyumbani kuna familia ambazo wazazi kuna mvutano wa wazazi, familia ambazo baba na mama wanapigana kila wakati, kuna kuwa na hakuna amani ndani ya nyumba. Je, ni swala ambalo unaona linaweza kumfanya mtu kutumia mihadharati?
Suala hili la kwamba ikiwa nyumbani hakuna amani, wazazi wanateta, mimi naona kwamba ni moja husababisha, kwa sababu mtoto atakalelewe na wazazi wawili. Lakini ikiwa wazazi wanagombana, pengine mmoja wame divorce, pengine wamekaa mbali mbali, na mfano ile mtoto amebakia na mama peke yake, pale inakuwa changamoto. Kwa kijana kama ule ni kama kwamba amepata pigo kwamba niko na mamangu peke yake, babangu hayuko. Sasa yale mawazo na fikra Na kushawishiwa, kwa sababu ikiwa wewe una mafikra na mawazo, lazima utakuwa na marafiki, pengine mnashauriana na wao, mimi niko na hivi, babangu amenitupa, babangu anishughulikii, au mamangu amekimbia, ametoka nyumbani kwa sababu ya ugomvi ulioko nyumbani.
Ndio.
Basi kijana kama yule, kwa ule ushawishi wa marafiki sasa, basi ataambiwa, basi wewe ukitaka kuondosha mawazo, basi vuta bangi kwa mfano, au kula muguka, au kula miraa, au kula chochote kile ambacho ni uraibu, itapunguza mawazo yako.
Ndio.
Hata hii madawa ya usingizi pia vile vile, wengine hukwambia nenda kanunue dawa ya usingizi, utalala, utapumzika, ila akili itakuwa inatulia. Basi pale ndio chanzo kwamba wewe sasa unasafiri ile safari ya kuingia katika utumizi wa madawa ya kulevya.
Okay.
Kwa hivyo familia kugombana pia ni chanzo, pia husababisha. Kwa sababu gani? Vile nilivyosema tu, kijana akiwa yeye idle kama mwenzangu Bakari vile alivyozungumza, pia huchangia, kwa sababu ikiwa kijana kama yule atakosa masomo, baba ametoroka nyumbani, hamwangalii yule mtoto. Unaona, mtoto ameata masomo mapema, atakana asome, lakini hasomi, yuko mitaani tu anazunguka, itabidi aingie katika utumizi wa madawa ya kulevya.
Bakari, pengine wale ambao umezungumza nao na wale ambao wanakuja pale kuweza kutumia ile methadone, kuna ambao wameweza kulalamika kuhusiana na hali ilivyo nyumbani ikawafanya wapelekee kuingia katika swala hilo, sijui.
50% mostly ni hivyo, kwa sababu hakuna malezi ndani ya nyumba ndio yanasababisha kila kitu, kwa sababu inategemea vile mtu ana grow. Hasa akiona kule nyumbani kuna shida, yeye pia anakuwa disturbed. Mamake kwanza, hizi family breakdown ndo zimechangia sana, kwa sababu family breakdown ni kwamba mtoto uko kule, baba uko kule, so yule mtoto hapati malezi ya baba na mama. Jambo la kwanza anaanza kumkaripia mamake, kumuonesha mbona baba hayuko hapa. Yule mbona anasema mbona mama hayuko, mbona ni sisi na wewe, mbona mama hayuko? Ah, tumemwona mama na baba mwingine, kwa nini hivyo? So msongo wa mawazo unaanza pale. Hata saa hii currently tuna clients ambao wako kwenye methadone saa hii ambao tayari wako na mental issues. Hata hiyo mental problem ndio nyingi sana imechangia, kwa sababu hasa hizi family breakdown ndio zimesababisha sana.
Okay.
Naam.
Na pengine vile ukiongea ni kama unaongea kwa jinsia ya kiume, kuna wanawake ambao wameathirika ama kiasi kikubwa, ni kiasi kipi ambacho kati ya jinsia hizi mbili ndio wameathirika zaidi na masuala ya madawa ya kulevya?
Wanaume sana. Wanaume sana. Na percentage ya wanawake iko kidogo, lakini wanaume ndio wameathirika vibaya sana.
Okay, so pengine tuje pale kwa sababu unazijua hizi madawa ya kulevya. Ni yapi ambayo yamekuwa yakitumika sana na yamekuwa yakiathiri wengi?
Okay. Mimi naona the most abused drugs ambazo hapa hapa Kilifi, Mombasa, unapata ni bhang, heroin na hizi sleeping pills. For example, hizi dawa zilizotoka juzi hizi zinaitwa Red Barret.
Yes.
Kuna nyingine zinakuja zinaitwa C. So hizo zinakuwa most abused. Lakini sana sana kitu kinaanzisha mpaka mtu afike hapo kwa heroin ni mgoka na marungi.
Mogoka tu moja. Lakini mogoka wamesema ya kwamba usiitwe kwamba ni dawa ya kulevya ama ni wamesema ya kwamba ni kwako nadhani si dawa ya kulevya.
Ni chakula.
Wamesema ya kwamba isikuwe classified kama dawa ya kulevya. Kwako unaona ni unasemaje kama mtaalamu?
Mugoka ina step after bhang. Ukitoka kwa bhang unaingia kwa mgoka, how hard it is. Na ukitoka kwa mgoka unaingia kwa hizi pills. Ukitoka kwa pills ndo unaingia sasa kwa heroin. So ile mgoka inashika nafasi ya tatu katika severity ya nini, addiction. Inashika nafasi, iko very bad. Manake ile mtu akikula akikosa kesho, jambo la kwanza ana sweat 24/7, ana sweat. Halafu haoni hasikii mpaka atapata hiyo mgoka. Mpaka apate mgoka. Vijana wengi sana kwanza saa hii ndo sasa
Imeenea. Juzi nilikuwa eneo la Ganda na nilikuwa naambiwa kwamba kuna watoto as low as class 7 wanafanya uhalifu huko, na alafu wanatumia hizo pesa kwa kununua tu mogoka. Anaenda anaiba kuku, anaenda anakula mogoka. So kama jamii ikifikia pale, Famau, ni nani wa kulaumiwa?
Kwanza ni jibu swali lako lile la mwanzo uliuliza kwamba ni dawa zipi.
Yes. Dawa zipi? Yes. Okay.
Nikikujibu ni swala hili ni kwamba pale wakati tutapambana na madawa ya kulevya, kusema kweli ilikuwa kumebadilika sana sana.
Naweza kusema ilikuwa tumebakisha 25% kumaliza madawa ya kulevya katika pwani mzima. Lakini ukaja uraibu wa mogoka. Mogoka ndio imeturudisha nyuma kabisa. Ni kama kwamba sahihi tuko zero.
What?
Vile mwenzangu alivyozungumza Bakari hapa kwamba kumekuwa sahihi ni kama kwamba ndiyo maisha. Kijana akiinukia tu anakula mogoka. Kwa sababu gani? Zamani ilikuwa ni miraa. Lakini miraa ilikuwa ni ghali.
Ghali.
Kilo moja na kilo moja haifiki, lakini ilikuwa kiitwa kilo moja. Pengine mpaka na 2000 mpaka 5000 ilikuwa ikiuzwa. Sasa kijana kupata ilikuwa ni ngumu sana. Lakini leo mogoka ukiwa na shilingi 10 tu kijana akienda kununua anapata, kwa sababu inapimwa kwa grams. Gramu moja shilingi 10. Sasa kijana ni pale anapewa pesa kwenda shule ya kwenda kununua viazi na muhogo, anapitia kwa muuzaji mogoka kwanza apate kile kifuko cha mogoka ndio aende shule. Kwa hivyo hii mogoka kuingia katika nchi ndio tumerudi nyuma, ndio imechangia pakubwa. Vile mwenzangu azungumza Bakari hapa ni kwamba sahihi karibu vijana wengi wanatumia mogoka, wengi sana. La kusikitisha ni watoto wa shule, vijana wa shule. Na ni kwamba ni wale ambao tunasema wamekuwa ni mazombi sasa, wameingia katika madawa ya kulevya. Lakini msingi mkuu ni mogoka na bangi. Sasa hii bangi inauzwa kila mahala. Kila mahala katika mji wa Malindi, Kilifi mzima na pwani mzima kwa jumla. Ni kama kwamba hii bangi imekuwa ni halali. Kwa sababu vijana wanavuta hadharani. Mimi nimemshika vijana wa shule. Nimepata information kwamba wanavuta bangi. Nikawashika siku, nikawangojea mahala hivi tu waenda shule, nikawashika ile bagi zao. Wakakataa kunipatia, lakini ikabidi nitumie nguvu kidogo na nikapata ile bag na nikafungua, nikapata gramu 10 kila mtu, kila kijana ndani ya bag ya shule. Nilipata shoki. Tena vijana chini ya miaka 12, 10, 11 hivi. Nilipata shoki, nikajua ndio wale ambao wanakwenda shule wanaleta fujo, wanachoma shule, wanaharibu mali ya shule. Unaambiwa umeingiwa majini katika shule.
Kumbe ni watu
Kumbe ni uraibu umeingia pale shule. Kwa sababu gani? Wale wanaotumia uraibu kama huu, mfano bangi, pengine kuna group haitaki, kuna group inatumia. Wanawategea wale ambao hawatumii. Kwa mfano wanawekea kwenye chai bangi ili na wao wawe kama wao. Wanachukua bangi wanaweka kwa chai kwa siri, wale wanakunywa chai wakijua ni chai, ndio pale utakuta shule imekuwa fujo, viongozi wa dini wanaitwa kwenda kufanya maombi kule, kwa sababu kumeingia nini? Kumeingia majini shule. Haya ni mambo ambayo yako tunayaona. Kwa hiyo hii mogoka ni kwamba tuangalie tutafanya nini. Tuseme ni biashara kwa wengine, wanasema ni biashara kwao. Na tutasikitika kwamba shirika la NACADA limeharamisha kwamba hii miraa na mogoka ni sehemu ya madawa ya kulevya. Na KEMRI pia ilifanya utafiti kwa wakagundua kwamba haya hii mogoka, miraa na mogoka iko na madhara katika mwili wa binadamu. Lakini la kusikitisha ni kwamba serikali leo imesema ni halali. Isiitwe madawa ya kulevya, iitwe kama chakula, iitwe kama mboga, iitwe kama muhogo, iitwe kama maharagwe.
Waziri yule.
Hili ni pigo kwa kwetu sisi kama wazazi, ni pigo kubwa tena si dogo. Kwa hivyo tungeomba serikali irudi pale pale kusema miraa na mogoka ni madawa ya kulevya.
FAMAU tumlaumu nani? Hasa tunaangalia mtoto wa darasa la 7, darasa la 6 tayari akianza kutumia mogoka. Nilikuwa najiuliza unajua mogoka ni rahisi kumjua mtu anatumia mogoka kwa jinsi ya rangi ya mdomo wake au macho.
Ndio. Au macho yake pia.
Mzazi yuko wapi? Mzazi wa huyu mtoto ambaye anatumia mogoka ni kwamba wanajificha wakitumia, wakifika nyumbani wako sawa. What is happening? Wazazi walaumie kwa hili swala, hasa hasa kwa wale ambao wanaanza kutumia wakiwa vijana wadogo class 7 anatumia mogoka. Kisha tuende kwako baba.
Mimi ni mwanaharakati, wacha niseme ukweli. Na juzi nimekuwa shujaa.
Yes.
Wacha niseme ukweli wa mambo. Ukweli wa mambo ni serikali. Kwa sababu serikali ndio yafaa i-control biashara kama ile. Tuko na national government, tuko na county government. Wao ni lazima walinde vijana. Na kuona hili jambo linaleta madhara, ni lazima wao waweke control au regulation kwamba hii biashara kama hii itauzwa hivi na hivi na hivi, na haitauzwa mtoto wa chini ya miaka 18. Na mfanyabiashara yote yule ambaye atauzia mtoto wa chini ya miaka 18, huyo atashtakiwa au atapokonywa license yake, asiuze tena biashara kama ile. Na vile vile sehemu zinazouzwa mitaani, imekuwa mpaka kila mahali utakuta kuna boxes zile zinauzwa kila mahala. Na ni kwamba tukisema wazazi, mzazi yeye Ni yeye ana wajibu wa kulinda mtoto wake, lakini mimi nasema serikali ndio zaidi kuona.
Okay.
Kwa mfano zamani kulikuwa na masinema, ile manyumba ya sinema, nafikiri unayakumbuka, uliwahi kuyaona.
Yes.
Sasa zile nyumba za sinema ilikuwa mara nyingine unaambiwa under 18 hauruhusiwi kuingia.
Yes.
Au umesahau?
No, ninaelewa, naelewa.
Unaona? Au sinema nyingine hata kwenye simu utakuta unaulizwa swali, wewe under 18.
Yes.
Ukisema no, huoni ile channel kama ile. Kwa hivyo hata hizi madawa ya kulevya hai muguka na miraa ingewekwa control vile vile kwamba vijana chini ya miaka 18 hawaruhusiwi kutumia nini kama hii. Wa kwanza kuluma mimi nasema serikali.
Asa mzazi namba 2.
Mzazi ni namba 2.
Kwako Bakari, unasemaje? Mzazi kwa kiasi gani ama anahusika katika swala hili la mihadarati?
Kwa kweli nikiangalia kulingana na history ya watu niliopambana nao ni kwamba family inachukua portion kubwa ya kubeba hilo jukumu, kwa sababu mtoto akiwa ameanza hizo hali, anaanza, wewe lazima utamgundua, si mtoto wako.
Yes. Ndio.
Sasa familia na kama 78%, alafu hiyo the rest ni wale external bodies. Kwa hivyo ikiwa itawezekana ni kwamba familia katika malezi, kina baba wapate hamasa ya kuonesha, ukimwona mtoto yuko hivi, jua ameanza kuingilia hivi, hakikisha unafanya hivi, unafanya hivi. Although katika kuingilia wale watoto, wazazi wengine hawana idea kwamba hiyo anakula ni kitu gani, anaambiwa ni kitu ya kuchezea tu, kwa sababu ukiangalia hata mgoka ni kitu ambayo inauzwa hata barabarani kila mahali.
Kabisa.
So wanaworry, wewe huwezi kuwa na worry kwamba wanasema wanatafuna tafuna tu hivi vitu yao, wewe huwezi jua kwamba hiyo kitu ni harmful. Kwa hivyo serikali ichukue jukumu na wazazi pamoja, lakini wazazi sana wawe ni watu ambao watawajibika kikamilifu.
Okay. Pengine tuanze pale ulipopataja. Mimi kama mzazi, mtoto wangu yuko darasa la 7, anakwenda skuli lakini anatumia mihadarati, nitajuaje? What are the signs? Mzazi sasa tukimwelimisha huyu mzazi ambaye anategea redio hivi sasa, nitajuaje ya kwamba mtoto wangu ameanza kutumia mihadarati?
Kuna njia nyingi ambazo utamjua mtoto, kwa sababu jambo la kwanza anaweza kuja kuchelewa nyumbani, kwa sababu yeye akitumia ile kitu sasa anaanza kuwa na woga kuingia nyumbani mapema.
Yeah.
So kuja late nyumbani ni sign moja. Pili ni kuwa na mahasira saa zote, kama anataka pesa wewe huna, pengine yeye ana mahasira, analia na lazima mpaka pengine iwe ni kama mtakosana. Tatu ni kwamba zile kazi ambazo ulikuwa akizifanya tangu kitambo ambazo ulikuwa na umemdelegate nazo, atakuwa haziperform vizuri.
Yes.
So atakuwa yeye ni mtu ambaye sasa ashakuwa sasa anajiona yeye ni mkubwa kuliko watu pale. So utakuta tu ile miondoko yake imebadilika.
Oh.
Ile maturity yake haitakuwa abnormal, haitakuwa normal.
Okay. Kwa hivyo ishara hizo tatu ziweze kumtambulisha kwamba mtoto wangu na nikiona hizo ishara nafaa kuchukua hatua gani?
Kabisa mtoto huyu unafaa umkalishe chini na umuulize, why is this happening? Kwa nini hii kitu inatokea? Akikuelezea akiwa haukutosheka, nenda kwa mwalimu. Ujaribu kumwambia mwalimu, mwalimu, huyu mtoto basi amekuwa amegenerate tabia sisi sijui. So anaona vitu strange. Sijui mwalimu wewe huku unamuonaje kulingana na performance yake. So hapo mtakuwa mnawasiliana, coordination inaendelea baina wewe na mwalimu. Pale mnaweza kumuokoa yule kijana.
Yule kijana. Pengine kwako Famau, kwa sekunde 30 ili tuchukue pumziko. Unadhani ya kwamba mzazi anapomwona mtoto wake ameanza kuwa na tabia zisizofaa, na huenda kwamba anashuku ya kwamba anatumia mihadarati, unadhani anafaa kuchukua hatua gani?
Mzazi pale taka asimame kidete, ajue kwamba huyu kijana na wangu ameanza kuingia katika utumizi wa madawa ya kulevya. Vile ushauri na swaha pia ni muhimu, na vile vile amweke mbele kwa Mwenyezi Mungu.
Yes.
Ikiwa ni Muislamu amweke mbele kwa Mwenyezi Mungu, amfundishe mambo ya dini. Ikiwa ni Mkristo vile vile amfundishe mambo ya dini. Yaani amweke karibu ya Mungu. Amuonyeshe kwamba mtu kutumia madawa kama haya ni dhambi kiasi fulani na ni hatari kiasi fulani. Yaani asimpige vita yule kijana kwamba oh, unatumia, unaanza kumpiga makelele. Kule ni kumzidisha kwamba apotee zaidi. Ni vizuri wewe kama mzazi ukijua umepata sign kama hizo, unamwona mtoto wako amekuwa mjeuri, si kama vile alivyokuwa mbeleni, unaona amebadilika tabia. Sasa wewe usichukue hatua ile unakoshtakia watu haraka haraka. Ah, mbona mtoto wangu naona mtoto wangu amekuwa hivi na hivi, nimekuwa na hivi na hivi. Hatua nyingine ni kwamba wewe una ushirikiano na mwalimu kwamba huyu mtoto akitoka shule mfano saa fulani nijue. Akiingia shule nijue ni sehemu fulani. Na akitoka vile vile ushirikiane na mwalimu ili kusudi kumwokoa yule mtoto.
Okay.
Lakini kwamba usione kwamba kumetokea matatizo kama yale, sasa unaanza kelele, fujo, kumtukana mtoto mpaka kumpiga, hiyo sio suluhisho, ni kumzidisha.
Asante. 0727499744 ikiwa ndio nambari ya simu. Tutakuwa tunarudi hivi sasa. Sasa nitakuwa nakupatia fursa ya kuweza kujumuika katika majadiliano haya. Nitumie ujumbe mfupi 0727500511. Nimeuliza, je, unadhani mihadarati imepelekea vijana kujikosesha wao wenyewe kazi na badala yake vijana kutoka kaunti zingine kuchukua nafasi zao? Je, unadhani ya kwamba utumizi huu wa mihadarati umepelekea ya kwamba vijana kujikoseshea nafasi za ajira na vijana wengine kutoka kaunti zingine kuchukua nafasi zao? Zungumza na mimi. Haya basi, tumerudi na unaweza kunipigia simu hivi sasa. Sasa tunakujumuisha katika haya majadiliano, uweze kunipigia simu iwapo kuna jambo la kuweza kuchangia kuhusiana na swala hili la mihadarati hivi sasa. Famau na Bakari walikuwa wananizungumzia kuhusiana na kuchanganya, inaitwa multiple drug abuse, wamekuwa wakichanganya hivi sasa, na ni katika ile mbinu tu ya kuhamasisha jamii kuweza kujua how can we help, kama mzazi nitasaidia vipi kupambana, because at the end of the day mtoto wangu akipotea hatutasema ni mtoto wa nchi, ni mtoto wangu kwanza anapotea kisha nakuwa mtoto wa nchi. Hello rafiki.
Rafiki.
Hello.
Habari ya asubuhi.
Mzuri sana DJ Manaputo.
Yes, nisalimia wageni wangu hapo.
Tumesalimika.
Tumesalimika.
Sasa mimi nimeshukuru sana kwa hao mabwana wako hapo, na ni katika nchi yoyote vijana ndio nguvu ya taifa, na tukikubali tukupoteza nguvu hiyo, basi nafikiri hiyo nchi itakuwa imeisha. Mimi kile kitu nitasema ni hiki kwamba hawa mabwana wao nguvu yao peke yao kung'ang'ana na hii mihadarati haitatosha. Lazima tuungane na wao mikono sisi, na nikisema hapa sisi ni wazazi, serikali na viongozi. Kile kitu ambacho kinanitamausha, unakuta mara nyingi viongozi wanatumia vijana hawa kwenda kufanya maovu. Yaani wako radhi hata wawapatie mihadarati, lakini watimize lengo zao. Secondly, unakuta hawa hawa wazazi ambao watoto wao wameanza kuwa na shida hii, si wazazi wote tunakuwa kwa wepesi wa kukubali kwamba mtoto wangu anaweza kuwa hivyo. Yaani tunaona kama pengine kama mtoto wangu basi yako hivyo amesababishwa na mtoto mwingine. Kwa hivyo ile kitu ya kwanza tu accept sisi kwamba hiyo shida hata mimi inaweza nipata mimi kama mzazi.
Ndio.
Alafu secondly, mzazi akishajua na akishasikia kwamba ni kweli mtoto wake anatumia hiyo, basi huwa tunarusha mikono hewani, tunajiuzulu. Tunaona sasa kama ashaanza kutumia hii, mimi nitamfanya nini? Yaani hivyo tayari tushajiuzulu na tunaona kwamba sitafaulu. Lakini ukweli ni kwamba hawa ndugu tukiunga mkono, maanake ukiangalia kama viongozi wenyewe wale wanastahili kusimama kabisa na viongozi kama hawa ambao wanapigana na mihadarati, wawatie nguvu na wahakikishe pale ambapo mihadarati kama hiyo imepigwa marufuku, viongozi wawe mstari wa mbele na kuwaunga mkono, basi tunaweza faulu katika hizi vita.
Alright, Kwa na siku njema.
Kwena siku njema.
Asante.
Famau, ulikuwa unaniambia kwamba hata wewe ulikuwa mzazi wa mtoto ambaye alikuwa afanya mihadara kwa sababu ya pengine msikilizaji ambaye ako na mtoto hivi sasa na anajiuliza itakuwaje.
Naam. Naam.
Wewe kama mzazi ilikuwaje?
Kwa hakika ni subra kwanza, ujue kwamba mtoto wangu ameingia katika janga. Maanake hili ni janga ambalo kweli ni machungu, lakini wewe mzazi taka uwe na subra na ujaribu kuwa na mtoto wako karibu, umpe naswaha, uzungumze na yeye, ujaribu kumuonyesha kwamba faida na hasara ile madawa ya kulevya, zaidi muonyeshe hasara kwamba hivyo ulivyoingia mwanangu, wewe umeharibu maisha yako, unapoteza rasilimali zako. Kwa hivyo nilijaribu kukaa naye chini kila mara kila mara, na sikufukuza nyumbani, sikuwa mbali na yeye. Kinyume na hivi sasa watu wengi kama huyo msikilizaji mwenzetu wetu alivyozungumza kwamba watu hurusha mikono akisema mtoto amenishinda, mimi sitaki tena, pengine mpaka umfukuze nyumbani, umtoe nyumbani. Amepelekwa mfano akupata methadone, wewe hutaki kushirikiana na yeye, umemtupa pia, bado wewe umekata tamaa kwamba mimi sina haja naye.
Yes.
Mpaka majina tumewabadilisha, tunaita majanki. Majanki ni jina baya kwa sababu ni binadamu, ni vijana wetu, ni familia zetu, ni lazima tukae na wao karibu, tusiwapige vita.
Jina baba. Okay. Pale katika kuwapatia methadone, pengine kumeona wazazi wakiweza kushiriki kwa support vijana wao ama wazazi wamelegea katika kuwa support kuweza kutoka katika hili janga la mihadarati?
Kwa kusema kweli, wakati wa kuanzisha huwa ni lazima mzazi, ni requirement, lazima mzazi ahusike 100% mpaka yeye atakuwa ndiye treatment body.
Alright.
Yeye atakuwa ndiye anafuatilia yale matibabu tukishirikiana na mienendo yake kule akituelezea. Lakini la kushangaza ni kwamba ule mzazi akisha kumenroll mtoto wake kwa methadone, halafu unajua the first second week atamwona ule mtoto bado hajarekebisha vizuri vizuri vile, yeye anasema basi ina faida gani? Ina faida gani? Wiki ya pili sasa na kuna methadone, kisha narudi pale pale, kisha yeye utamuona vile vile. Mambo haya mimi tena na mpuzi. Anawachana naye. Sasa ule mtoto akiachana naye, yeye akifika nyumbani ataanza ile kumstigmatize kiaina. Sasa ule mtoto sasa baada ya kuwa sasa adhia, hawezi kuadhia, hawezi kuendelea vizuri kwa sababu anaona mamangu hata amekufa moyo, mimi naendelea vizuri, mamangu anaona bado niko hivyo hivyo. So hii kukosa trust, kumwamini na kumvuta karibu, kumuonesha hope ule mtoto. Kama hutafanya hivyo, basi mtoto anaendelea kupotea.
0727499744. Naona simu hapa zinaendelea kukiriza. Hello rafiki.
Halo rafiki,
Hello.
nazungumza na Maina.
Karibu Maina.
Sasa wacha niwasalimie hao waheshimiwa.
Umesalimika.
Tumesalimika.
Asante sana. Kwanza nawapa pongezi kwa kazi njema wanaofanya. Tena nawapa pole kwa sababu ya maudhi. Najua kupambana na wenye dhambi ni kazi kubwa sana, si rahisi. Alafu mchango wangu ni huu.
Yes.
Katika sehemu hii ya madawa ya kulevya kuna mpangilio unahitajika, mpangilio maalum.
Ndio.
Number one, mtoto kuingia katika madawa ya kulevya, kitu cha kwanza kabisa kinachosababisha sana ni bad company, company ya wale watu wanakaa nao. Kama mtoto wako anaenda na walaji wa muguka, lazima atakula, ni rahisi sana, na akikaa na wavutaji bangi atavuta. So inahitaji kama we ni mzazi, mimi pia ni mzazi, lakini tukijua wale marafiki watoto wetu ndio tunaweza kuwashauri vizuri. Kitu kingine ni mazingira wanaokaa watoto wetu. Wewe angalia, unajua mimi nikiangalia, mimi si mlaji wa miraa wala muguka wala mnywaji pombe, lakini ningependa mpangilio uliopangwa katika kuweka mabaa.
Yes.
Tunaona vile imekaa, ile ni baa inajulikana na ina license imekaa pale, anayeingia pale ni above 18, inajulikana hivyo. Hebu angalia mpangilio ule wa miraa na muguka vile huko. Ukiingia hapa hapa sokoni tayari ukipitia kona box, kona box kila mahali.
Iko.
Huu ni kukosa mpangilio. Tunahitajika iwe inadhibitiwa. Na mimi kama ni mimi ningependekeza county government, mahali muguka unaliwa kunafaa kuwe kategori ya afya inahusika katika vipimo vya hivi hii miguka inaliwa inafuzu katika mambo ya health. Ya pili, kuwe kuna mahali imetengewa mahali itanunuliwa, sio kila mahali box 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 kila. Hata sima ihusu hivyo. We angalia wewe, kuna mahali utakuta kila mahali box ya sima, mtu na sufuria yake ya sima. Mbona hata sima ina mpangilio? Ukitaka kula sima unaingia mahali kusafi.
Mahali hotelini.
Kuna pendekezo, kuna vipimo vile vinafanywa, lakini iko paragwanja kila mahali, kona box.
Yes.
Tunahitaji tuwe na vipimo katika mpangilio huo.
Okay.
Unaniona? Unanielewa
Ninakuona na ninakuelewa rafiki.
kabisa? Sasa hiyo vitu vidhibitiwe, kama ni mahali patengwe, county government ihusike.
Okay. Asante.
Si vizuri kabisa.
Asante rafiki kwa kuweza kuhusika katika majadiliano haya. Lakini je, unadhani ya kwamba tukizungumza swala hili la mihadarati na vijana wetu kuingia katika mihadarati, je, ina athari katika familia? Tuende katika kifamilia, kisha tutaenda kwa ujumla county na hata Kenya kwa ujumla.
Naam.
Because family is the first, ile unit ya kwanza pale. Tuseme ya kwamba huyu mzazi ako na watoto wanne, watatu ambao wanakuwa na mihadarati ama wameingia katika mihadarati. Kwa upande wako unaona hii familia itaathirika namna gani? Kisha FAMAU utakuwa unatuambia katika hii county kama vijana wengi wanakuwa na hii mihadarati inaathiri vipi ki county? Kisha tutakuwa tunazungumza Kenya kwa ujumla, iwapo tutakuwa na vijana wengi ambao wanatumia mihadarati itafika namna gani? Lakini twende pale, kwa sababu umekaa nao hawa vijana na hizi familia unazijua, Bwana Bakari, imeathiri vipi zile familia?
Kwa ufupi, kila familia ambayo ina drug user mmoja, hiyo familia sasa iko na obsession, yani haiko sawa, kwa sababu yule mtu mmoja, watu wote akiingia pale ndani ya nyumba, watu wote wana concentrate kwake.
Yes. Yes.
Umeona? Kwa hivyo ile ameathiri ile familia spiritual, Physical, emotional. So kama ni nyanya, kama ni baba, kama ni mama, wote sasa, watu wote sasa wana concentrate na vile vitendo vyake. So ile familia pale kwanza inahitaji kwanza counseling yote kwa mmoja tu. Imagine je kama ni wawili. Kwa hivyo family zinakuwa sasa zimekuwa ruined. Hakuna mtu atakuwa anafanya jambo la maana kwa sababu pale kutaibwa. Hapo ndani kutafundishwa mwingine. Sasa wasiwasi unaanza kupanda sasa. Huyu ataiba, alama atamfundisha yule mdogo wake, ama huyu angalia huyu atauawa kesho.
Mwingine.
So wasiwasi unaingia pale ndani ya nyumba namna ile.
Yeah.
So hakuna tena raha kwa mmoja peke yake. Imagine wakiwa wawili. Kwa hivyo hizi familia hapa ni familia ambazo kama mtu unamwona ana mtoto mmoja, jua hiyo familia iko affected kwa hali ya juu sana.
Kisaikolojia, kifedha
Kisaikolojia, kifedha, kila kitu. Yaani hapa hakupangiki. Hata kama ni utajiri huko mwingi, hizo pesa hamtaziona maana.
unashuka.
Hata kama mna pesa hamtaziona maana, kwa sababu yeye unakula vizuri hapa, mtoto wako pengine unafikiria atapigwa mob justice.
Yeah.
Saa hii wewe una wasiwasi tu saa zote, hata uawa sasa, hata uawa sasa, hata so ni wagonjwa. Wazazi ambao wana watoto ambao wamekuwa mihadarati ni wagonjwa zaidi ya wale watoto wao.
Jambo la kusikitisha, ni jambo baya.
Yes.
Twende kwako Famau. Kaunti ya Mombasa, kaunti ya Lamu, tunazungumza hata Taita Taveta, tunazungumza hata Kwale, tunazungumza Kilifi. Hizi kaunti zinaathirika namna gani iwapo vijana wetu wengi wanajihusisha katika mihadarati?
Kaunti zinaathirika zaidi. Kwa sababu gani? Tunahitaji wafanyikazi sisi katika kaunti zetu, sababu si kutoka kulipokuwa ugatuzi ni kwamba wale wenyeji ndio washughulike na maendeleo katika zile sehemu, ikiwa ni maofisa wa serikali, ikiwa ni viongozi, wawe kutoka sehemu ile ile ambao wako waliozaliwa wale watu.
Yes.
Lakini ikiwa vijana wengi wameingia katika utumizi wa madawa ya kulevya, inamaanisha kwamba hata masomo pia hakuna, kwa sababu wale ambao wanaokwenda wanaotumia madawa kama haya ni vijana wadogo, wame drop out skuli mapema. Sasa county itaathirika pale wakati inataka mfanyikazi na hakuna, itabidi mfanyikazi atoke kaunti nyingine, hata nchi ya ng'ambo vile vile. Kwa sababu gani? Hakuna wasomi. Kwa hivyo kaunti itakuwa imeathirika vibaya sana na itakosa wasomi wale wazuri.
Yes.
Kwa mfano tu tuko hapa Pwani, utakuta katika mashirika mengi au department nyingi za serikali za kaunti, wale wataalamu wakubwa kabisa si wale wenyeji ambao wa sehemu ile, ni wenyeji kutoka sehemu nyingine tofauti. Na hili ni pigo kwa kaunti, kwa sababu ikiwa sisi tumesema ugatuzi kila kitu tuendelee katika tuende chini mashinani, na leo tukose wasomi kuendesha mipangilio ya serikali mpaka tutoe wafanyikazi kutoka nje, hili ni pigo kwa kaunti.
Alright.
Naam.
Swala lile lile litakuwa linajiendeleza tu katika serikali kuu. Lakini tu basi kwa sababu ya muda, Bakari, unasemaje tufanye nini kama jamii? Kama jamii, because hili jambo si la mtu mmoja, si la Famau peke yake kulipigania.
Naam.
Tukimwachia Famau basi Famau atashindwa. Famau alikuwa ananiambia walikuwa wengi, hivi sasa amebakia yeye peke yake.
Wamemalizwa.
Yes, so tufanyeje kama jamii?
Sasa hapa jambo la kwanza ni kuangalia strategies, namna gani tutaunda mbinu za kuweza kwanza tufanye mapping. Hawa watoto katika eneo hili ni wangapi? Familia ngapi zimeathirika? What are the really needs? Umeona? Kwanza tukifanyia mapping tukimaliza, halafu tuje na analysis ya skills katika wale vijana, tujue huyu anajua kazi gani ama anapendelea kufanya kazi gani. Kuna wengine wameathirika pale ni wavuvi wazuri sana, wanakosa vifaa tu vya kwenda baharini ambapo wanaweza jitegemea. Kuna wengine pale wame drop out katika mechanical TVET. Kuna wengine pale wame drop out school ya pengine mechanic ya nini ya driving, wameacha hivyo. So katika hizi skills analysis tukishakufanya kama jamii, tutajua wangapi wanataka mechanical, wangapi driving.
Yes. Yes.
So tukishakumaliza tusukume kwa pamoja, wazazi, serikali, mashirika ya kijamii, yasiyo kijamii, tusukume pamoja hii iende.
Yes.
Hawa watoto wakipata ajira, kuna close monitoring ya wao, kumaanisha tunawamonitor. Rehabilitation experts wako pale, wazazi wako pale, wafuatilie kiasi mpaka mtu amwone ametoka, kama vile ambavyo tunao tayari kama 80 ambao saa hii wako ni peer educators na wengine ni outreach workers, ambao saa hii wengine hata wanapanda vyeo, wengine wanazungumza at the government level, ambao wamekuwa wameathirika.
8 people. Wow. Wow.
Kwa sababu ya nini?
Tuliwakab. Sasa hatuwezi kukabu wote, ni tuungane pamoja sisi, sisi na mzee Famau tulivyoungana mpaka tumefika hapa, basi na serikali na wengine nao tuungane hivyo ili tuweze kuwaleta karibu, tuweze kujua wanataka nini, tutajua solution gani.
Yes. Kwako Bwana Famau, tukamilishe.
Naam. Mimi langu ni kwamba ni kuwapa wasia wazazi kwa sababu sasa hii shule karibu zinafungwa.
Yes.
Na kule kufungwa shule ndio sababu vijana kuingia katika utumizi wa madawa ya kulevya. Hii itakuwa long holiday kwa vijana kwamba hawako shule.
Yes.
Wazazi ni kwamba wawajibike na watoto wao, wajue wanatembea sehemu gani, wanakwenda wapi, wanatembea na nani, wanatoka nyumbani saa ngapi, wanarudi saa ngapi. Si kwamba kijana ametoka kutoka asubuhi, wewe mzazi huna habari, hujui mtoto amekwenda wapi, ametembea na nani, mpaka jioni akirudi ni pale unamuona sana kwa mjeuri, anakutolea maneno, mtoto mdogo, lakini anakujibu vile anavyotaka. Wewe unasema mtoto ameharibika, mtoto amebadilika, mtoto amekuwa hivi na hivi, unashtaki. Sasa ni kwamba wewe mzazi kwanza uchunge mtoto wako, usimame hakika, uhakikishe.
Yes.
Tupige mfano wa kuku. Kuku ni mnyama, na yule mwana kuku si wake, lake ni yai, lakini ule uchungu ambao wanaosikia ule mwewe ukitaka kumchukua ule mwanakuku inakuwa vigumu.
Yes. Yeah.
Na hawa wenye kuuza madawa ya kulevya ni mwewe, wachukua vijana wetu. Tujaribu kuchukua vijana wetu wawe karibu na sisi, wasiweze kuingia katika utumizi wa madawa ya kulevya.
Shukran.
Shukran, shukran Bwana Bakari kwa kuweza kufika ndani ya studio siku hii ya leo. We truly appreciate Bwana Famau, asante sana kwa kuweza kufika ndani ya studio.
Asante.
Na siku ya leo tunawa celebrate nyote katika hii kazi.
Asante. Hasa mimi kwa mimi ni shujaa mimi.
Nyote ni asanteni sana kwa kufika ndani ya studio na swala hili tutakuwa tunaliendeleza kwa sababu tunaingia katika likizo. Mtakuwa mnakuja tena studioni. Tulizungumza swala hili ili tuhakikisha kwamba tunahusika katika lile juhudi ya kuhakikisha kwamba tunapambana na swala hili la mihadarati.
Inshallah.
Asanteni sana.
Asante.